Hii ni duka ya biashara.
Duka ya biashara. Hii ndio sasa.
Hadi juu unainama, hebu inama vizuri usigongwe na jua.
Unaona hapa life ni ngumu. Ati hapa ndo nimeamua kuhamia. Hii kanyumba kadogo. Serikali inasema inasaidia watu.
Bro, sasa vile uko na familia, unakaa unalala side gani?
Inasaidia watu nini? Eh? Sasa hapa naweka tu kama vitu naweka kwa store.
Kitanda, hata kitanda huwezi weka hapa.
Eh? Hii kanyumba ndio hii. Utaishi maisha gani?
Sasa nikwambie, hii nyumba inatosha kitanda peke yake.
Check hizi. Unaona kama hizi zote ndio nahama kwa hii nyumba.
Kitanda quarter.
Hebu angalia watu wameweka mavisu. Eh. Maisha.
Ai, ati ni 1,000.
Na nyumba 1000. Nyumba 1000.
Hii Kayole unakaa bure.
Eh?
Kayole hii nyumba unakaa bure.
Unaona sasa?
Chunga isiniangukie ama inaweza anguka kwa njiani.
Hii unainua juu.
Inua basi juu. Ngoja ngoja. Ai.
Hii si inafunguka. Imepigwa msumari kaa.
Msanii mkubwa kama wewe.
Mimi msanii mimi hapo ndo mimi naishi. Ati watu wananiona YouTube wanafikiria mimi naishi maisha gani? Maana ingia, maana amia nyumba, angalia vitu inatumika huko. Watu wanahama bwana, watu wanafanya Kenya, watu wanafanya Kenya watu wanafanya nini?
Bro, nipe hii condom, nipe hii condom.
Mtu akihama anaacha hizo vitu kwa nini? Hmm? Mtu akihama anahama anaacha hizo vitu kwa nini? Si respect ukihama kwa nyumba ya mtu. Kevo hata hivyo umechukua.
Hii inaenda kutupa.
Umechukua hata uko na tabia mbaya. Unaenda kutupa, wewe pia unataka kujiprotect kimaisha.
Acha ujinga, sina demu. Sasa bro, hii ndio maisha ya wasanii.
Eh?
Na tunaambia serikali iingilie kati.
Maisha ya wasanii.
Kuna wasanii wanateseka huku nje. Hawataki kuelewa.
Wasirika wataki kuelewa. Wanaona tu tunawapima kwa kamera ama ku act ati tunaishi maisha poa.
Hebu waoneshe mahali tunakaa kwa mtaro.
Hebu cheki.
Mtaro, mtaro, mtaro.
Hebu cheki live. Mbona unatoka kwa varanda? Hapo ndio mlango unaishi. Hii ni mlango.
Nyumba, hebu onesha, hebu fungua hii mlango waone vizuri. Angalia mlango vizuri.
Unaona?
Hii ni nyumba.
Hii ni jumba ya mwanadamu. Si ya nguruwe, hii ni ya mwanadamu.
Hii nyumba umeniambia umelipa 1,000 ama ni 2,000?
1500.
Hii nyumba.
Eh. Kwani umenyamaza?
Tungepewa bure. Lakini sawa.
Ati serikali lazima maisha ati Kenya itakuwa sawa. Kenya itakuwa mwaka gani sawa?
Acha niongee na watu. Unajua wasanii wanateseka sana. Songa na huko. Wasanii wanateseka sana. Eh? Na hii Kenya kuna kitu moja ifuatilie. Kama ingeweka funds za kusaidia wasanii, za kusaidia watu wenye wako na creativity, hii Kenya ingeenda mbali. Eh? Imagine we are recording with a phone. Eh? Na Kenya hapa serikali iko na pesa imeficha mahali ambayo ingesaidia wasanii. In entertainment part wangekuwa wanaweka pesa ya wasanii kwenda studio iwasaidie kimaisha. Hmm? Juu sio kila mtu mwenye amesoma atafaidika kwa hii maisha.
Eh.
Sio kila mtu mwenye amesoma atakuwa na nyumba, atakuwa na gari. Hata hatuhitaji magari ama nini, tunahitaji tukue stable.